Mwingine ni mtu ambaye anaye labda mtu au kijana alikuwa na uwezo wa kumfundisha, akaingia katika kazi au majukumu, ikawa ni sababu ya kuendelea na kuendeleza kutafuta riziki zake na kuchuma, lakini yeye akafadhilisha kutokumuingiza huko, na ikabaki kumfadhili yeye kama yeye, kuwa anamlisha, bwana, ukitaka kula njoo, chakula ukitaka njoo mara tatu kwa siku, lakini kimefungamana na uwepo wake yeye, kwamba kama hayupo huyu mtu na chakula changu hakipo, siku akiwa mambo yake mabaya na mambo yangu mabaya, akija akachukua Allah amana yake akaondoka, na mimi hakunipa ujuzi, hakunizoesha, hakunifundisha kuchuma nikatafuta nikapata, naye huyu lam nakunu nut'imul miskin. Mtaona kama ni ajabu kidogo, anamlisha mara tatu kwa siku, lakini naye anaweza kuwa lam nakunu nut'imu almiskin, kwa sababu hakumfundisha kuvua, yeye kamzoesha kumpa samaki tu. Kwa nini tunaona ajabu jambo kama hili? Kwa sababu wanasema wafasiri, it'am si tu ukampa mtu kile chakula alafu ikawa basi, ikawa chakula kwa maana ya chakula, ikawa sisi tunafahamu chakula ni kitu madi, sahani ina wali mzuri, harufu nzuri, mtamu, kala, kanywa maji, kashiba, alhamdulillah, shamlisha. Kwa sababu huyu madhali yupo katika huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala kamdhaminia riziki zake, atakula tu huyu. Kinachopiganiwa hapa, narudi tena kwenye aya ile, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, muwe mnategemeana. Kwa hiyo inawezekana ikawa mtu at'ama at'am, lakini hakupeleka chakula, kamlisha mtu chakula, lakini sio chakula chenyewe, pengine kamuongoza tu njia, bwana, ukienda pale kuna kibarua pale, kibarua 20,000 utapata kwa siku, ukosi pale, utajikimu maisha yako. Kaenda atama miskini, kamlisha miskini, kwa sababu huyu miskini ni yule muhitaji aliyokuwa anahitaji jambo maalum, kalipata jambo lake. Kwa hiyo kumbe hata kuongoza njia tu hivi, kumpa ushauri tu mtu ambaye ikawa ni sababu ushauri wako ikafunguliwa riziki yake akapata, inaingia katika itam miskini, umemsaidia muhitaji, kapata sababu ya kwenda kula, hukumpa tonge wala hukumpa sahani wala hukumpa mkate, basi tu mmekaa kibarazani, umemshauri nenda, kaenda, kafanikiwa, atam, umemlisha.